Wewe, kitabu kinachofundisha uchawi ni Biblia. Sasa nataka niweke wazi, kila Mkristo mwenye Biblia achukue, afungue, angalie. Na hivyo nataka usome ujue Biblia inafundisha uchawi hadharani. Na ninatoa hapa, sisi kama waadhiri wa Kiislamu tunatoa challenge. Kama kuna Mkristo yeyote, ni Gwajima au zaidi ya Gwajima, yeyote yule anayejiamini ya kwamba anaifahamu Biblia kutuliko sisi, aje akanushe andiko au aitishe mjadala aseme ya kwamba ile andiko halipo ndani ya Biblia. Uchawi Biblia imefundisha. Quran, there is no single verse in the Quran that describe about witchcraft. Hakuna aya hata moja ndani ya Qurani ambayo aya hiyo inasema karoge hivi, fanya hivi na hivi utaroga. Ni Biblia peke yake. Sasa chochote leo tukufundisha Biblia wewe Gwajima, kwa kuwa unapenda kutuchokonoa Waislamu, wacha tukuelimishe Uislamu unafundisha nini. Kitabu cha Ezekiel sura ya 5 mstari wa kwanza. Someni ile andiko wa Kristo pote mlipo. Hatutaki mchezo na dini yetu. Waheshimuni, mkichokonoa tunaingia huko ndani mpaka huo Kristo watu watajua kwamba kumbe kuna mambo haya. Ezekiel 5:1 inasema hii aya inafundisha uchawi moja kwa moja wazi kabisa. Sikilizeni uchawi wa Biblia huu. Nawe mwanadamu, Ezekiel 5:1, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako. Biblia inafundisha chukua upanga, manake kiwembe, nyoa nywele za kichwa, nyoa na nywele za ndevu. Sikilizeni vizuri nyinyi watazamaji huko. Soma vile Uislamu, sisi Gwajima wewe, Gwajima wewe. Huo uchizi wako kuelekea kwa soko ni Uislamu. Tumekamilika, tuko timamu sisi. Kisha ujipatie mizani ya kupima ukazigawanye nywele hizo na ndevu. Biblia inafundisha kwamba nyoa nywele za kichwa, nyoa na nywele za ndevu, kisha chukua mzani pima hizo nywele. Jamani, sikilizeni vizuri, zipime nywele, pima na ndevu. Biblia hiyo. Theluthi ya hizo utaiteketeza katika katikati ya mji. Wanakuambia sehemu ya theluthi ya nywele na ndevu nenda kachimbie katikati ya mji, yani katikati ya eneo. Kwa mfano kama unataka kuroga eneo fulani, nenda lile eneo pale katikati, nenda kachimbe kafukie, au nenda pale kachome katikati zile nywele na ndevu, unazichanganya nywele na ndevu. Alafu inasema nao utatoa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote nne. Alafu zile nywele za ndevu na zile za kichwa utazigawa sehemu nyingine, utakuwa unapiga upande nne, pa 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 pa. Sikizani Biblia hiyo, hiyo sio Qur'an, ni Biblia inafundisha ushirikina huu. Sikiza vizuri. Inasema ya kwamba utapiga pande zote nne, alafu nawe utatawanya theluthi ya hizo ndevu na nywele ichukuliwe na upepo. Unaambiwa chukua tena sehemu ya ndevu na zile nywele, puliza. Zikogogo manake uzipulize, yani unapuliza, unaweka kama kwenye mkono, alafu unapulizia upande wa huu na upande wa huu. Biblia inafundisha ushirikina huu. Alafu inasema nami nitafuta upanga nyuma yake, nawe twaa katika zile nywele chache hizo na kuzifunga katika upande wa mavazi ya nguo zako. Biblia inafundisha kufunga hirizi. Unaambiwa chukua nywele na ndevu, funga katika sehemu ya nguo zako. Hii sio hirizi. Hii sio hirizi nyie. We nani we askofu naye unajipa sifa ya uaskofu, wewe unasema mashehe wachawi. Hii Biblia inafundisha sio hirizi. Unaambiwa chukua nywele na ndevu changanya, kisha nyingine funga katika pindo la nguo. Hivi kweli unawezaje kufunga nywele na ndevu katika upindo wa nguo kama sio ushirikina? Huu ni uchawi wa wazi kabisa. Biblia the most dangerous book ambacho kinachofundisha uchawi katika dunia. Tunakupatieni challenge, mtupatie kwenye Qur'ani andiko moja ambalo linaelekeza mafundisho kama haya. Bado sijamalizana na wewe Askofu Gwajima, ulijipatia uaskofu tapeli mkubwa katika dunia hii. Inasema ya kwamba nawe twaa nywele chache katika hizo na kuzifunga katika pindo la mavazi yako, nawe utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto. Angalia maelekezo bila kufundisha. Chukua tena zile nywele na ndevu, changanya, kisha tupa katika moto. Maana yake unaweka na manuizi na kwenda kuchoma, naenda kuchoma nyumba zote za Mbagala. Ndio maana Gwajima anasema tunafyeka kila mtu, kwa sababu anajua mfyekaji wake ni huu wa ushirikina huu ambao unaofundisha Biblia. Sasa inamaliza Biblia inasema ya kwamba na utatoa tena baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Kutoka nywele hizo, sikia maelekezo Biblia inasema, ukishafanya haya yote, inasema kutoka nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Biblia inafundisha jinsi ya kuchoma nyumba za watu. Huo ni ushirikina wa wazi, wapenzi ndugu zangu wa Tanzania. Gwajima, haya mbona huwafundisha umini wako? Biblia inafundisha uchawi hadharani. Nywele na ndevu changanya, funga katika pindo. Hii ni hirizi. Biblia inafundisha kwamba chukua zingine katupe katikati ya moto. Kutoka ule moto, baada ya kutupa zile nywele na ndevu kwenye moto, moto utaibuka pale, buf. Ukishawaka unahamia kuchoma nyumba za watu. Kwa hiyo Biblia inafundisha ukitaka kuchoma nyumba za watu usipate tabu, tumia kitabu cha Biblia, nyumba zitachomeka. Sasa huu ni uchawi, sio uchawi?
Gwajima kanusha, na Wakristo wote wako kwenye challenge, mkanushe andiko hili. Kama ya uongo mtuambie hii Biblia gani? Kwa sababu nimekwambia ni mapema, tuko na versions za Biblia nyingi sana, more than 150 versions of the Bible tunazo zote. Wycliffe Bible Commentary, the American Bible, tunayo Expositor's Bible Commentary, NIV New International Version, tuko na Zondervan Pictorial Encyclopedia of the Bible, tuko na Dead Sea Scrolls, tuko na makorokoro yote yanayohusu Ukristo na Biblia inafundisha ushirikina. Kwa hiyo tunasema ya kwamba Gwajima, achana na viongozi wetu wa dini ya Kiislamu. Tunawaheshimu mashehe wetu. Sisi mashehe wetu ni watu wenye heshima kubwa katika dini yetu. Huwezi tolea mifano mibaya kwa mashehe wetu. Kama unatoa mifano, tolea mapadri. Tolea mifano wale watu wasiotaka kuoa. Biblia inasema mapadri waoe, wao hawataki kuoa. Na ndio maana kila siku ya Mungu wanazusha vitu vya ajabu ajabu. Sisi tunanyamaza tu Waislamu, tunasema hivi, tunaheshimu dini za watu wengine katika nchi hii, lakini hatutaki mtu achezee Uislamu wetu.